Valentine imekuwa kati ya sikukuu maalum kabisa duniani, siku ya wapendanao. Lakini je, ni nani alianzisha Valentine? Na nini sababu hasa ya watu kutumia maua na rangi nyekundu kama ishara ya siku hiyo? Na wengine wanajiuliza, siku hii ilianza lini na wapi? Na kwa nini baadhi ya dini pamoja na jamii hazisherekei siku hii? Majibu yote utayapata hapa leo na kusogezea stori ya Valentine ilianza wapi na ilianzishwa na nani na nini kilisababisha siku hii ikawa inasherekewa tarehe 14 Februari na nini ambacho kilifanya siku hii inakuwa inasherekewa kwa ishara za maua pamoja na rangi nyekundu. Kila mwaka tarehe 14 Februari dunia inasherekea siku ya wapendanao, Valentine Day. Lakini je, unajua asili ya siku hii? Hadithi yake inaanza karne ya tatu baada ya kifo cha Yesu katika himaya ya Kirumi. Wakati huo mfalme Claudius wa pili aliamini kuwa wanajeshi wake wanapaswa kujitolea kwa vita badala ya familia. Aliwapiga marufuku vijana wake kuoa, akiamini ya kwamba upendo utawadhoofisha vitani. Lakini padri mmoja mwenye roho ya huruma sana na mwenye moyo wa upendo ambaye alikuwa anaitwa Valentino aliamini ya kwamba upendo hauwezi kufungwa kwa amri, akiwa na maana upendo hauzuiliwi hata na kifo. Upendo hauzuiliwi na silaha wala mali. Akiwa na imani isiyotetereka, alianza kufungisha ndoa kwa siri, akiwasaidia wapenzi ambao walitaka kuunganisha maisha yao. Lakini lengo lake halikudumu kwa muda mrefu sana, na alikamatwa akafungwa gerezani akisubiri hukumu ya kifo. Lakini baada ya kufika gerezani, nguvu ya upendo ilimfikia hata alikata tamaa ya kuishi. Padri Valentino akampenda binti wa askari wa magereza, yaani wakapendana, huku akiwa anasubiria hatima yake ya hukumu ya kifo. Upendo kati yao ulikuwa wa kina sana, wa kimya, lakini pia ulikuwa ni upendo wa kweli. Siku moja kabla ya kunyongwa, Valentino alimwandikia barua ya mwisho kwa maneno ya upendo sana pamoja na faraja. Alimalizia barua hiyo kwa maneno ambayo yalibaki kwenye historia, kutoka kwa Valentine wako. Kwa Kiingereza tunasema from your Valentine. Kifo cha Valentino kilikuwa ni tarehe 14 Februari. Valentine aliuawa, lakini jina lake lilibaki milele, likiashiria upendo wa dhati usiofungwa na vizuizi vyovyote. Barua yake ikawa na alama ya mapenzi, na baadaye watu walianza kubadilisha ujumbe wa mapenzi siku hiyo kama ishara ya kumbukumbu ya Valentine. Lakini je, ni kwa nini siku hii ilihusishwa na ua jekundu? Leo tunahusisha siku ya Valentine, yani Valentine Day, na maua mekundu. Lakini kwa nini rangi iwe ni nyekundu? Katika historia, rangi nyekundu imekuwa ikiwakilisha hisia kali sana za mapenzi, shauku, hata sadaka, yaani sacrifice. Katika sherehe za kale za Kirumi ambazo zilikuwa zinaitwa Lupercalia, damu ya kafara ilikuwa inatumika kama ishara ya uzazi pamoja na maisha mapya. Wakati Ukristo ulipoenea, ishara hiyo ilibadilika na maua mekundu yakachukua nafasi, yakimaanisha upendo wa kweli. Waridi jekundu likawa alama ya Valentine, si kwa sababu tu ya rangi yake yenye mvuto, bali pia kwa sababu inawakilisha moyo ambao unapenya kwa mshale wa mapenzi. Na kwa nini baadhi ya dini pamoja na jamii hawasherekei siku hii? Ingawa Valentine Day imekuwa maarufu sana duniani, si kila mtu anaikumbatia. Baadhi ya jamii huiona kama sherehe ya kigeni ambayo haina nafasi katika tamaduni zao. Watu wengi wanaamini ya kwamba upendo hauhitaji siku maalumu kusherekewa, na hii hapa ni kwa sababu kila siku ni fursa ya kuonesha mapenzi ya kweli kwa mtu ambaye unampenda. Lakini pia kuna watu ambao wanapinga kutokana na historia yake ya zamani, yaani kabla ya Ukristo siku hii ilikuwepo. Warumi pamoja na Wagiriki walikuwa wanasherekea siku nyingi ambazo zinahusiana na mapenzi, uzazi pamoja na miungu yao. Kwa mfano, Wagiriki walikuwa wakimheshimu sana Eros, mungu wa mapenzi, wakati Warumi walikuwa na Cupid ambaye leo anahusiana na mishale ya mapenzi. Zaidi ya hayo, sherehe ya Kirumi ya Lupercalia ambayo ilikuwa na matambiko ya damu pamoja na ibada za uzazi ilikuwa ni maarufu kabla ya kubadilishwa na Papa Gelasius kuwa siku ya Mtakatifu Valentine. Kutokana na historia hiyo, baadhi ya dini pamoja na jamii zinahisi ya kwamba Valentine Day ina mizizi katika upagani na si sherehe halali ya kiroho. Wanaamini ya kwamba kusherekea Valentine Day kunahuisha ibada za zamani za wapagani ambao walikuwa wakiabudu miungu mingi sana.
Kwao mapenzi yanapaswa kuadhimishwa kila siku na ni kwa njia takatifu na si kwa kushiriki katika sherehe ambayo ina asili ya kipagani. Na hata hivyo, kwa wale ambao wanaisherekea Valentine Day, inabaki kuwa siku ya kukumbushana thamani ya upendo pamoja na mshikamano wa kihisia zaidi. Valentine Day ni zaidi ya maua. Valentine Day ni zaidi ya zawadi pamoja na kadi za mapenzi. Hii hapa ni simulizi ya upendo ambao ulishinda vikwazo, ulishinda upendo ambao uliandikwa kwa barua ya mwisho kabisa kutoka gerezani, na upendo ambao unaendelea kuishi kwa vizazi na vizazi. Lakini kumbuka ya kwamba upendo wa ukweli kabisa haupaswi kusubiri tarehe 14 Februari pekee. Onyesha upendo kila siku kwa mtu ambaye unampenda, na kwa maneno, kwa matendo, pamoja na moyo wa dhati kabisa. Na hii hapa ndo sababu ya Valentine, chimbuko la Valentine. Mpaka sasa watu wanasherekea Valentine. So asante kwa kusikiliza moja katika story ambazo zinakuwa zinagusa katika jamii yetu na siku ambazo tunazisherekea. So mimi nataka unambie kabla ya hapo, perception ambayo ulikuwa unaipa Valentine ni nini? Nini ambacho ulikuwa unaelewa kuhusu Valentine na ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe unasherekea Valentine na uwe unaacha kuisherekea Valentine? Nipange hapa kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time Official Genius na hii hapa ni JITTUH Media.